Ukikamilika, Dangote anatarajiwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 23.8 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 61.88, karibu mara mbili ya alivyokuwa mwaka uliopita. Anasisitiza kuwa ana utajiri mkubwa zaidi wa makadirio hayo. Tayari akiwa mtu tajiri zaidi barani Afrika, mfanyabiashara huyo mwenye umri wa miaka 67 amerudi tena kwenye orodha ya matajiri 100 wa juu zaidi duniani kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2018 kwa mujibu wa orodha ya muda halisi ya mabilionea ya Forbes. Haikuchukua muda mrefu sana kabla ya watu wengi kuamini kuwa kiwanda cha Dangote hakitaweza kuanza kazi. Mwishoni mwa mwaka 2023, baadhi ya wachambuzi walionyesha shaka kama kiwanda hicho kitafanya kazi kwa ufanisi hata baada ya kuanza kazi mapema mwaka jana. Dangote alikumbana na changamoto ya kupata mafuta ghafi kutoka kwa kampuni ya taifa ya mafuta ya Nigeria NNPC, ambayo ni kampuni ya serikali yenye ushawishi.